Awali ya yote ni kusalimu kwa salamu iliyojaa bashasha na nuru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya salamu na kumtakia rehma mtume wa umma na mitume iliyomtangulia na masahaba zao, pia nikutakie wewe amani ya Mwenyezi Mungu yenye kuendelea. Usisahau kugusa alama ya dole gumba ili kutupa nguvu juu ya yale tunayoyafanya. Usisahau kushare, kulike na kucomment ndoto yako MTAVASSY TV Online. Karibu kwenye tafsiri nyingine tena ya ndoto, kama ambavyo huwa tunajulishana mara kwa mara. Leo hii nimechagua kuzungumza juu ya meno ndotoni na maana yake. Nini maana ya meno katika ndoto? Meno katika ndoto hujulisha mwisho wa muda wa kuishi, na mara nyingine hujulisha meno juu ya mali, mnyama, mambo yenye kupita, kifo na uhai, na pia mali za amana, na pia hujulisha siri. Na katika ajabu ya ndoto ni kwamba meno hujulisha ndugu, jamaa na marafiki. Meno ya juu hujulisha wanaume, ubabani, na ya chini hujulisha kikeni, wanawake. Hivyo meno hujulisha watu nyumbani kwa mtu. Sasa basi, nataka nizungumze ya kwamba meno haya niliyoyawekea alama hapo kwenye skrini yako, hayo hujulisha baba, baba mdogo na ndugu wa baba, ndugu wawili wa watoto wa baba. Yaani yatajulisha baba, baba mdogo au ndugu wa kwako ambao wa upande wa babani, ndugu wawili. Na meno haya ambayo nimewekea alama sasa, haya ni watoto wa baba mdogo wa mtu aliyeona ndoto hiyo. Na haya ni bwana mlezi wa nyumba au mtukufu wao hapo ndani, ambaye yeye hutegemewa na watu wa nyumba hiyo kwa mawazo, fedha na mtazamo, kila kitu. Bwana wa nyumba hiyo ndiyo atakuwa na tafsiri ya jino hili. Na meno haya yatakuwa na tafsiri ya wajomba na watoto wa wajomba. Na magego yatajulisha juu ya mababu, kama nilivyokueleza kwamba meno ya juu yatajulisha ubabani na meno ya chini yatajulisha umamani. Sasa basi, fahamu ya kwamba meno haya utakapoyaona tafsiri yake ni mama na mama mdogo au mabinti wawili wa kike. Na meno haya mabinti wa kike wawili, kama nilivyosema kule mwanzoni, hapa mabinti wa kike wawili hao ni ndugu wa upande wa mama. Na pia meno yanayofuatia haya ni mtoto wa kike wa baba mdogo na mama mdogo. Hao ni watoto wa kike wa baba mdogo na mama mdogo. Na meno haya yatajulisha ni mtu mtukufu wa ndani ya nyumbani hapo wanapoishi mwanamke nyumbani mwao. Na pia meno haya yatajulisha mabinti wa shangazi zake au binti wa wajomba zake. Na magego ya chini yatajulisha ndugu wa mbali kabisa, na pia itajulisha bibi zake, bibi yake huyu mtu ambaye yeye ameona usingizini. Sasa mtu akiona jino linatikisika, basi afahamu hayo ni maradhi ya mtu aliyopo kwenye tafsiri ya jino husika. Likianguka jino likapotea, basi afahamu kwamba hicho ni kifo cha mtu aliyopo kwenye maana ya jino hilo, jino husika, endapo hatoona limepatikana. Kama ameona tu limepotea na likapatikana, basi afahamu ya kwamba huko ni kuachana yeye na ndugu yake huyo, jamaa yake au rafiki kwa muda, na atakuja kupatana naye tena, atakuja kumuona endapo tu jino litakuwa ni lenye kuonekana. Na ikiwa limepotea moja kwa moja, limedondoka tu, sasa hicho ni kifo chake. Mtu akiona meno yanajitafuna, basi afahamu kwamba litampata balaa katika maisha yake. Na kwa maana ya tafsiri zote hizi ambazo nimezizungumza, Fahamu ya kwamba endapo utaona wewe katika usingizi wako mtu mwingine ndiyo ana tatizo la meno hayo au ameona muamala wa meno hayo kwa tafsiri yake, basi fahamu kwamba mtu huyo ndiye tafsiri itakuwa kwake yeye, au yupo mtu ambaye atakuja akiwa anashuku majambo hayo kwako, akiyashtaki, basi tafsiri yake ni hiyo ambayo nimekueleza. Na meno ya mbele yakirefuka na kuwa meupe sana, basi afahamu kwamba baba yake na baba yake mdogo watapata mali na nguvu, pia ziada katika mali. Meno ya juu hayo. Na akiona anaumwa jino usingizini kisha akaling'oa, basi hilo ni fumbo. Anajulishwa kwamba yeye anatumia vibaya mali, anaitumia sehemu za karaha au atavunja udugu wake. Na akiona meno yana njano, yana rangi nyeusi nyingi, basi afahamu kwamba hiyo ni dosari, hiyo ni dosari kwa jamaa zake, ni jambo la aibu kwao hao jamaa zake. Lakini pia ningependa ufahamu ya kwamba kama meno yakicheza, ujue ni maradhi nyumbani, kwa kupitia tafsiri ya hao wenye alama ya jino hilo ambao tafsiri inaangukia kwake. Na yakionyesha kulegea, ajue ni dosari kwa watu wa nyumbani kwake ambao tafsiri inarudi hapo. Ikiwa ni meno yote, basi watu wote watakuwa katika aibu hiyo. Na akiona meno yamepasuka, basi hicho ni kifo cha mtu wa karibu au rafiki yake. Na ikiwa jino la upande wa kuume, basi ni mwanaume, na ikiwa upande wa kushoto ni mwanamke. Na ikiwa ni kuume, basi itajulisha tukio husika kwa mhusika wa maana yake mwanaume, na kushoto ni mwanamke, kama nilivyotangulia kusema hapo awali. Na meno ya mbele hujulisha pia watoto. Na mtu akiona meno yake ni ya mbao au kioo, afahamu kabisa, ajue kwamba kifo kipo karibu na yeye, siyo muda mrefu atafariki dunia. Na meno yaking'oka yote, mtu akiona yote yameng'oka, yameanguka, ajue kwa hao ni jamaa zake na wote atawazika, watakufa, atawazika, kisha yeye atakufa baada yao muda mrefu sana. Usisahau kulike.